Licha ya kuanza kutumika rasmi stendi ya Kinyerezi, bado kuna changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa vibanda vya kukaa abiria na sehemu ya kufanyia biashara. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa kukosekana kwa vibanda vya kupumzikia abiria vinaleta adha kwa watumiaji wa stendi hiyo, huku madereva bodaboda kulalamika kukosa abiria na kutozwa ushuru mkubwa.
Sawa, stendi imekamilika, lakini haijakamilika ipasavyo kama tulivyokuwa tunahitaji. Ya kuangalia vibanda vya abiria kupumzikia hamna, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, abiria hata akikaa hapa anakuwa anapata shida endapo kipindi cha mvua au kipindi cha jua kali, unaona.
Ukiwa unatoka pale nje siku za nyuma walikuwa wanatoza ushuru. Sasa abiria umpakie kwa shilingi 1000, wenyewe ushuru wanataka 500. Mimi nitoke hapa mpaka kwa Mpemba na yule abiria, kwa hiyo yule abiria ndio nimpeleka kwa 500, na kila ukitoka wanataka ushuru.
Tunashukuru sana EATV mmefika hapa kutupelekea changamoto zetu kule. Tunachokiomba mabanda yawekwe na stendi imarishwe, na tunachoomba kingine wafanyabiashara ndogo ndogo wa maji maji, kwa sababu jua ni kali sana sasa hivi, wapewe nafasi humu waweze kukaa ili tuweze kupata maji ya kunywa.
Bodaboda kwanza hatuthaminiwi, hatuna hata vibanda vya kujificha vile vinavyohitajika kwenye mastendi yote mjini huko, hapa hakuna. Tumekaa tunaona. Halafu biashara zimekataliwa zisifanyike zozote.